Mengi zaidi hapa katika chumba chetu cha matangazo jijini Nairobi. Katika jitihada za kukuza mazingira bora ya chakula na kulinda afya ya umma, wadau wa muungano wa sera za chakula maarufu kama Food Policy Coalition wamezindua kampeni inayolenga kuimarisha usalama wa chakula kwa watumiaji. Uzinduzi huu ukijiri wakati ambapo Wizara ya Afya imeeleza kuwa asilimia 39 ya vifo nchini hutokana na magonjwa yasiyoambukizwa. Mpango huu unalenga kukabili ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa yanayohusishwa na lishe isiyo na viwango bora. Pia mpango huu utaangazia upatikanaji wa chakula bora kilicho salama na chenye lishe. Wadau hao kutoka mashirika kama ILA, KELIN, NCCK na NCD Alliance wanasema kuwa kwa miaka mingi walaji wamekosa fursa ya kufanya chaguo bora la chakula, na sasa wanatoa wito kwa kuongezwa kwa uwekezaji pamoja na kuimarishwa kwa mifumo ya sera ili kukabiliana na mapungufu yaliyopo katika ngazi za kitaifa na kimataifa.
We'll have over 1 million children in this country overweight or obese. So this is a problem that is increasing, and not much intervention has been put to address overnutrition compared to what has been done over the years to address undernutrition. So that is why we are seeing this as an important issue that needs to be addressed at policy level.
Then that campaign is what is supposed to trigger the public to be able to have a conscience to think through, what bread am I getting? What juice am I buying? Have I checked whether it's high in sugar? Have I checked whether it's high in sodium? And that is what we are hoping that the breaking down of the message and flanking it with a campaign will then be able to help us move forward.
Every Kenyan has the right to clear, easy to understand information about the food they consume. We call on policymakers to fast track the adoption of front of pack warning labels. We also invite all Kenyans to join this call for a healthier food environment.
This is in progress, and we hope that this will be completed in the course of this year or early next year. And this will be a big, what do you say, a big motivator for the aspect of healthy foods in our country, both packaged and